Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutuwezesha kufanya mazoezi yetu salama na kumaliza kwa ajili ya maandalizi ya safari yetu ya kwenda Guinea. Kwa ujumla mazoezi yamekwenda vizuri. Uimara wa wachezaji na ari ya kwenda kufanya vizuri iko juu. Kwa hiyo kubwa nataka niwaambie tu wana Simba na wana Tanzania kwa ujumla wake kwamba maandalizi ya mwisho ambayo tumefanya leo katika ardhi yetu ya Tanzania tumemaliza vizuri na tuko tayari kwenda kuitetea nchi. Kwanza kabisa twende kwenye uhalisia. Haya ni mashindano ambayo katika vilabu ndio mashindano makubwa katika Afrika. Kwa hiyo tunajua kabisa haitakuwa mechi rahisi, ni mechi ambayo naamini kabisa itakuwa na uzito. Kwa kutambua hilo na kufahamu hivyo, maandalizi yote ya kucheza na timu ambayo hatujawahi kucheza nayo, lakini tunatambua umuhimu wa mashindano haya na uzito wake, basi tahadhari za kucheza mechi kama hiyo zote tutazichukua kuhakikisha kwamba mwisho wa yote tunafanya vizuri. Kwa ujumla nafikiri tutaondoka na wachezaji 25, lakini nafikiri baada ya hapa tutatoa listi kamili tunaondoka na nani na nani, lakini idadi ni wachezaji 25. Utawacha wale ambao ni wagonjwa, lakini wachezaji ambao walipata majeruhi katika mchezo ambao uliomalizika, ni mchezaji Okra peke yake, sidhani kama tutasafiri naye kwa sababu bado yuko anaendelea na matibabu, lakini wengine wote Baleke, Kanute, wao wako vizuri, naamini kabisa watakuwa ni sehemu ya kikosi. Kubwa ni kwamba kila tunapofanya mambo yote, kila tunachopanga mambo yetu, kila tunachofanya kila kitu, lazima tujikabidhi kwa Mungu. Tumeamini kabisa kwamba kwa Mungu hakuna linaloshindikana. Kwa hiyo Watanzania, wana Simba kwa ujumla wetu, wote kwa pamoja tuwaombee vijana hawa, kwa sababu ndio wanaenda kuiwakilisha nchi. Mwisho wa yote tufanye vizuri, nchi kupata kile ambacho tunastahili kukifanyia nchi. Naamini kabisa kwa maombi yao na kwa dua zao na kwa uwezo wa wachezaji na ari waliokuwa nayo, naamini kabisa kwa uwezo wa Allah inshallah tutafanya vizuri Guinea.
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza kufanya mazoezi yetu salama na tumeweza kumaliza salama, kuweza kujiandaa na hiyo mechi ya wapinzani wetu, mechi ya kimataifa. Kikubwa kwamba sisi tumejiandaa, lakini pia tunaheshimu wapinzani kwa sababu tunaamini ni timu kubwa na si timu kubwa. Kwa hiyo kikubwa tunaomba wanasimba wote waweze kutuombea ili tuweze kusafiri salama hiyo kesho na tuweze kufika kule salama. Na imani kubwa kwamba tutapambana kadri ya uwezo wetu ili tuweze kupata matokeo. Na mechi sio rahisi, lakini mechi ni ngumu, lakini tunatambua hilo sisi kama wachezaji, lakini tumejiandaa vizuri, tutaenda kupambana kutoa jasho na damu ili kuhakikisha tunaweza kupata matokeo mazuri.